Jambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto anastahili kujua ya kwamba ile Mlima Kenya ya 2022 ambayo ilimchagua na kumpatia uongozi ni tofauti na ile Mlima Kenya ambayo atakuwa anadili nayo pale mwaka wa 2027. Watu wa Mlima Kenya sasa hivi ndio wanajutia, laiti wangemsikiza former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye mara kwa mara kipindi cha kampeni pale mwaka wa 2022 alikuwa anawaonya watu wa Mlima Kenya wasidhubutu, wasijaribu kumchagua William Samoei Ruto, lakini sasa hivi ndio wamekuja kuyaamini maneno ya former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ground inaendelea kushift, mambo yanazidi kuwa one term na inaonekana hakuna mtu ambaye atakuja kufuta movement ya one term kule Mlima Kenya, sio Mlima Kenya East pamoja na Mlima Kenya West. Kwanza kabisa mtazamaji, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua vile mambo yalivyo sasa hivi pale Mlima Kenya. Kweli hapa William Samoei Ruto ako na matumaini ya kuzipata zile kura ambazo alizipata kwa watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2022. Impeachment ya Rigathi Gachagua imeleta madhara gani kwenye huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza na haswa chama cha UDA? Leo kwa mara nyingine, watazamaji wangu, viongozi mbalimbali ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wakiongozwa na Deputy President Mheshimiwa Kithure Kindiki walikuwa kule ground tena kule upande wa Mount Kenya East. Kithure Kindiki alikuwa Meru, alafu naye Waziri Ruku alikuwa upande wa Embu County. Na ni aibu watazamaji wangu kukataliwa mpaka manyumbani kwenu, unafanya mkutano, unafanya mobilization, lakini hawa watu wa Mlima Kenya wameamua sasa hivi hata muwafanyie nini, hata muwapatie pesa, nothing is going to stop the one term movement. Nothing is going to stop the one term movement in Mount Kenya East and Mount Kenya East. Leo watazamaji wangu, Waziri Ruku alikumbana na kipindi kigumu sana kwa sababu anajaribu kuuza sera za UDA, anajaribu kuuza ajenda za two term, anajaribu kuwaomba watu wa Mount Kenya East wasimame na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, lakini haya maneno yake watazamaji wangu ni kama hakuna mtu ambaye anayasikiza. Unaona kikubwa sasa hivi hawa wananchi ni kama wanakuja kwenye mikutano kwa sababu wanajua at the end of the day tutatoka na 200, tutatoka na 100, tutatoka na 500, lakini lengo lao kuja kwa ule mkutano sio kuja kuuziwa ajenda, sio kuja kusikiza mipango. Hapana, wewe tupatie kile ambacho umetuletea. Rigathi Gachagua aliwaambia kwamba wasikatae pesa, wasikatae kuletewa maendeleo kama tu vile ambavyo ilifanyika kule Ol Kalou, lakini at the end of the day ilikuwa ni aibu kubwa kwa serikali ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, kwa UDA kupoteza hiyo nafasi ambayo walikuwa wameanza kujigamba tayari. Wengine walikuwa wameanza kuapishana, walikuwa wameanza kupractice vile ambavyo watakuja kumwapisha Muchina kutoka kwenye upande wa UDA, lakini at the end of the day walikuja kugundua kwamba sio pesa, sio lolote ambalo linaweza kuokoa UDA ama kumwokoa William Samoei Ruto pale Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Leo viongozi wa UDA ndio wanaweza kuelezea vile ground ilivyo. Mambo mengine watazamaji wangu hayawezi yakafichika. Hata ufanye nini, at the end of the day the will of the people shall be done, na hivyo ndio imefanyika siku ya leo. Kama wananchi wanaona hakuna mahali ambapo wanapelekana na William Samoei Ruto, kama wananchi hawaoni manufaa ya UDA, kwa nini wafiche viongozi wao? Wanawaambia ukweli. Ndio maanake unaona wewe ukijaribu kuuza ajenda za two term, ukijaribu kuuza UDA pale Mlima Kenya, masaibu ni haya haya, unaambiwa one term, unakuwa heckled, na wananchi hata wengine hawahudhurii mikutano, wanaendelea tu na shughuli zao za kawaida. Hebu jionea watazamaji wangu vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo, wakati huyu Waziri Ruku alikuwa heckled, akafurushwa mpaka akalazimika kukatiza ile hotuba yake kwa sababu wananchi walikuwa tu wanapiga makelele, hawakuwa tayari kusikiza ile hotuba yake kule upande wa Embu County, na hapo ujue kwamba ndio kwake nyumbani. Sasa kama unakataliwa nyumbani kweli, wewe utaenda kumkampenia William Samoei Ruto kule upande wa Mount Kenya West na kumletea kura? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Aende! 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 Aende mlima
Kwenu. Ni kweli si kweli? Angatithio ene muciĩ, angatithio ene muciĩ, huku ni kwenu si kwenu? Si ni kwenu jameni? Kwa hivyo nitawakaribisha tena na tena na tena na tena. Jambo la tatu, mimi naleta salamu kwenu kutoka kwa bosi yangu anaitwa William Ruto. Ekuru wa Meru ibukumenya William Ruto, ibuije William Ruto, boss wa fireman. Mnajua boss wa fireman anaitwa William, ameniambia niwasalamie. Ibokoyokia nkethi cha William Ruto, ibokoyokia nkethi cha William Ruto. Ndacoka mwire ata, ndacoka mbere William tutoke kwa serikali. Mimi nikamwambia hapana, serikali ni yetu, tukae kwa serikali. Hata matatizo ikiwa tuwe na matatizo, lakini tutatue matatizo tukiwa ndani, kwa sababu tukitoka watu wengine ambao hawakupiga kura watakuja wachukue maendeleo ambayo tungetaka tupate katika serikali yake. Na hapo tu ndio hatukusikizana, yeye akakasirika akatoka nje, na mimi nikasema kwa niaba, kwa sababu hii kiti haikuwa ya mtu, ilikuwa ya jamii na ilikuwa ya Wakenya. Mimi nikasema wacha nishikilie hii kiti ndio watu wetu wapate barabara, wapate maji, wapate stima kutoka kwa serikali hii. Kwa hivyo hivi karibuni niliona ndugu yangu anasema hataki mambo ya matusi, na nakubaliana na yeye. Mimi kama hata nitusi, mimi pia sitamtusi, kwa sababu ni ndugu yangu. Hata kama alishindwa na kazi, ni ndugu yangu, atapata kazi ingine siku ingine. Lakini akijaribu madharau, akijaribu matusi, mimi tutaonana na huyo jamaa face to face. Mimi sio mtu wa kutishwa na mimi sio mtu wa kudharauliwa. Mimi nashukuru ndugu yangu kwa sababu alisema, kwa sababu hataki vita vya kinyumbani, alisema hata nitusi, hata mimi nitamheshimu yeye, wacha atafute. Kuna watu wengine anatafutia viti huko, sijui mtu mwingine hapo alikuwa vice president zamani, ati anatafutiwa kiti ya kuwe rais, na kwake pale hakuweka lami ya kwenda kwake nyumbani kwa miaka 40. Saa hii ndio tunaambiwa ndiye atasaidia Wameru. Huyo mtu atasaidia? Wewe waomba utethia, wewe waomba utethia. Kwa hivyo ndugu yangu, kama anataka kutafutia wale watu viti, wajaribu bahati yao. Mimi nitakaa hapa kwa William Ruto ndio apate 2 term next year, apate 2 term next year. Na mimi nataka apate hiyo 2 term akiwa na kura yetu, ndio wakati anaenda retire. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Si mnajua next year ndio siku ya mwisho ya William Ruto kupigiwa kura? Si next year ni hivyo? Alafu anaenda retire, aungane na Uhuru Kenyatta, alafu baadaye ya. Ala.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Na kwa upande mwingine, naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki amekuwa kule upande wa Meru County, kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha, amekuwa huko na empowerment ya wamama, ameenda kuuza sera za UDA, ameenda kuuza ajenda za two term, lakini unaona bado ground haijaweza kukubali mambo ya UDA vile. Hata ukiangalia vile ambavyo wananchi wanashangilia, ni kama tu wanashangilia wale ambao wako tu pale karibu na gari la naibu wa rais, lakini wale wengine wako huko mbali, wakiambiwa mambo ya harambee yetu waseme two term, hiyo haiuziki pale Meru. Sijui hawa ambao wanamwambia William Samoei Ruto ya kwamba Mlima Kenya East iko na yeye, sijui hizo kura watamtolea wapi, kwa sababu tunasoma ground vile ambavyo ilivyo. Kama wananchi wako hivi na hata bado 2027 ikifika 2027 ndio mambo yatakuwa mabaya zaidi. Ni nani ambaye atakuja kukomboa hizi kura za UDA na kuzirudisha kwa William Samoei Ruto? Kwa sababu watu wa Mlima Kenya sasa hivi Wako tofauti na vile ambavyo walikuwa 2022. Wameona mambo mengi ya usaliti, impeachment ya Rigathi Gachagua, viongozi ambao waliwachagua wakashiriki kumimpeach kiongozi wao kutoka kule Mlima Kenya, wabunge wengine wakakubali finance bill ambayo ilifanya vijana wengi wa Gen Z waweze kupoteza maisha yao pale 2024. Kwa hivyo hii ni serikali ambayo, watazamaji wangu, imefanya kinyume na vile ambavyo watu wa Mlima Kenya walikuwa wanatarajia, na kwa hivyo kama wanahisi ya kwamba wamesalitiwa muhula wa kwanza, hakuna vile ambavyo wanaweza kuiamini serikali ya Kenya Kwanza, kuamini mambo ya UDA na kurudisha tena uongozini pale mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, na wakumbusha tena msubscribe hapa BM Daily Politics, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.